Jameni, huyo muungana ndiye amenisaidia kupanga mambo ya cooperative mpaka kule kwa Nyota.
Wananchi hamjambo? Malaba oye! Malaba oye! Mimi mnamjua, mnajua hii jina ya Oparanya ni ya hapa, mnajua hivyo? Hiyo ingine, siku ingine nitaambia rais hiyo jina ya Oparanya inatoka hapa. Mimi nina furaha nyinyi kuja kwa wingi, na mnaona hii kazi yote rais anafanya. Hii kazi ni yenu. Kama wewe umeketi nyumbani, lakini soko linajengwa hapa na wewe utumie ile soko, sasa itakuwa maana gani? Nyinyi wenyewe, hakuna kiongozi ambaye atakuja kwako akupikie chakula kwa nyumba yako, lakini kiongozi paka awe na maono ya kutoa wewe kwa umaskini. Ndio kwa sababu rais ana maono ya kutoa Wakenya katika umaskini. Ndio kwa sababu anajenga hizi masoko, amejenga mabarabara, anajenga mashule ili watoto wetu wasome, wapate kazi, waendeshe maendeleo yao. Hiyo ndio kumaliza umaskini. Na tukiendelea hivyo, hii nchi ya Kenya itaendelea zaidi kama zile nchi ambazo zile ziko Ulaya. Na soko limejengwa hapa. Nataka nyinyi mfanye ile biashara ndogo ndogo, ikifika wakati huo tupangane. Wale hawana pesa, tuna ile Hustler Fund ambayo mimi naangalia hiyo Hustler Fund. Najua wengine walikopa na wanahepa hepa. Mimi tutafika hapo mbele tupangane, si ndio? Tuone ya kwamba hiyo pesa mnalipa namna gani. Lakini wale wako hapa na mzee, hata ukilipa 50 kwa siku, hiyo itakusaidia. Na ukiwa ufanye biashara mzuri, ukiwa mtu wa kufanya biashara mzuri, mpaka ulipe madeni. Ndio kuwe a credible business person. Lakini kama unakopa na ulipi, utakuwa unafanya biashara gani? Sisi hapa unaona vile tunatembea. Tumeamua mahali Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ametuacha, na Raila Odinga ametuacha na Mheshimiwa William Ruto. Si mnaona tunatembea? Si wewe mnajua mimi nilikuwa naibu wa Raila Amolo Odinga kwa miaka 13, na yeye ameondoka, na sisi tunapaki mpaka tueleleze yale ambayo alikuwa amekubalia na Mheshimiwa Rais kuleta nchi pamoja sisi wote. Na sisi tukiwa magharibi mwa Kenya tunataka tushikane nyinyi na wale wengine wako upande ule, tuone ya kwamba serikali ya Ruto inaendelea mbele. Hapa mahali mnasema nini? Mnasema nini? Harambee! Harambee!